Siku hizi simangi. Niliacha stories mingi, tei nini, kina mama na mabuda tumewachapa mavidevu zimetembea na kuambia
Unasema nyinyi ni wale mlikuwa mnaongojea pale kwa kona bana, wakipita wanatoa yenu.
kwa kona pale na kuambia lazima utatuachia yetu.
Hello guys, watu wangu wa power, kama kawa, it's none other than King Dizze, Godizze 254, Godizze Music, and this is Bonga na Dizze. Welcome manze, karibu sana. Alafu leo bana ndani ya leo tuko ndani ya nyumba. Bana kwa streets leo bana niko na mtu wangu wa power bana. Huyu jamaa tumetoka naye mbali. This guy naweza kwambia tumekuwa naye since 20 back in 20, it was 20
2000, si 20 hata.
2000. Yeah. Since 2000, imagine the year 2000. You can imagine the year 2000, how old were we? It means tulikuwa watoto wadogo sana, ikiwa na maana alikuwa my childhood friend. Mpaka saizi we are still together na bado tunafanya vitu mingi. So welcome to Bonga na Dizze show, bro.
Nimeshukuru kwa majina naitwa Crazy Frog, wenye wanijui hapa nje.
Aha. Okay.
Nimeshukuru sana kupatana na Dizze. Ni long time by the way. Ni maiji, ni maiji, ni maiji.
Yalo. Ndio sasa ukisikia nakwambia long time bana ni kitambo. Alafu buda, mimi nataka utaniongeza sauti. Utaniongeza sauti. Changamka manze. Relax lakini uchangamke. Sijui ukiwa hapo uko home.
Na hapa niko home bana.
Hapo uko home bro. So niambie life imekuwaje hapo nje?
Life hapa nje imekuwa ngumu, kustruggle. So unajua tu lazima tupitie shida mingi before tufike hapa pale tuko.
Yeah.
Tumestruggle sana na umse.
Sure.
Nakumbuka tumeanzia kwa mangoma huko. Hakuna promoter yoyote mwenye anaweza promote ngoma zetu, si wenyewe tunajisikizia, tunaimba.
Hey.
Ikakuwa hivyo, tukaachaacha hivyo hivyo, tumerudi tumeingia kwa mambo ya macomedy.
Yeah.
Kwanza kuna place yenye tukwanga tunaenda, unakumbuka place?
Bana ukisikia nakwambia tumetoka mbali ni kweli. Hii kitu ilitoka tulianzia mbali sana. Actually mimi na usanii tulianza nikiwa mtu mdogo sana, hata anajua. Hawa sasa ni wale walikuwa wasa wanakuja wanatu hype. Ni aje endelea bana msanii, yaani anakupatia morale ya kufanya hiyo kitu. Na hiyo time hata hatukujua tutafika mahali tumefika leo, na wala sikujua tutakuwa leo hapa tunaongea na mpaka walio tunafanya hizi vitu bro. So unasema hapa nje life itakuwa rahisi.
Hapa nje life haijakuwa rahisi. Life imekuwa ngumu, tumestruggle.
Yeah.
Kwanza mimi nimereform, nimeingia kwa vitu mingi sana. Nashukuru Mungu nimereform.
Okay.
Juu nimefanya biashara mingi sana. Zile chafu chafu na mzuri zenye unaelewa tu kwa street, si ndio? Life ya street lazima upitie maisha ngumu sana. Hata watu wengi wakiniona wanasema, Oranko umereform, nimereform wasee, hata jaba siku hizi simangi. Niliacha stories mingi, tei nini hizo niliacha wasee. Hata sasa mtu akuwa na kapodi podi msiniitie. Mjue tu Oranko alisarenda, Crazy Frog sa mwenyewe siku hizi tu niko chill.
Uh-huh.
Siku hizi ni unajua siku hizi biashara tunapiga sana ni kutafuta ma content wasee.
Yeah. Sure.
Content hapa nje zinashika. Lakini pia tunasema wasee watu support huko nje.
Yeah.
Msitupite tu video zetu mkiona hivyo mpite tu wasee.
Yeah.
Support bana, ndio tujue yenyewe kitu yenye tunafanya. Kuna wasee wanatupia moral pia huko nje inaweza, unasikia?
Inaweza. Yeah. Yeah, unasema lazima uko na watu wawili pale nje ambao wanakubali Kenya.
Lazima kuwe na support. Wacha nikwambie bro, unaweza fanya kitu funny lakini wewe mwenyewe unajua hii kitu ni kama iwezi, lakini huko nje hasa ukipata tu wasee wana like hiyo kitu sinageuka inakuwa kali sana.
Yo. Support, unasema support ni important.
Support ni important. Sasa msee akipita pale kwa video yake na video yako ame like, unacheki ameshare, ujue tu huyo ni bro, huyo msee mimi namwambia huyo kwangu, huyo anakuwa tu maiji, unakuwa bro sana walai, wewe ni wa nguvu sana.
Yeah. Na ameshare. Ameacha comment. Kabisa, si ndio? Okay, kidogo nimesikia ukisema umereform. Nimesikia ukisema umereform. Unajua kuna muda fulani, kipindi fulani hapa katikati hatujakuwa pamoja. Hata kama tuligrow, okay, tulianzia ile childhood friends, alafu ikafika time tukaseparate, juu alikuwa na mambo zake zingine, mimi nikakuwa na mambo zangu zingine, then baadaye tukakuja tukafanya nini, tukapatana tena.
Childhood friends alafu kanini.
So bro, ukisema umereform, hapa katikati ni nini ulikuwa unafanya? Ulikuwa ni crime gani bana ilikuwa imekuweka hiyo place bro?
Mi hata ukiniuliza hivi nikikumbuka nacheka tu peke yangu ase. Nakwambia hapa nje.
Share bro, share bro, share bro.
Acha tu nishare, lakini hapa nje tumefanya vituko mingi sana. Kina mama na mabuda tumewachapa mavidevu zimetembea na kuambia
Unasema nyinyi ni wale mlikuwa mnaongojea pale kwa kona bana, wakipita wanatoa yenu.
kwa kona pale na kuambia lazima utatuachia yetu.
Choche.
Ukipata mshahara jua hiyo ni ya kushare, si yako peke yako. Hiyo mshahara tulikuwa tunahakikisha hiyo mshahara tumemanga na yeye.
Haki ya Mungu 50-50 asi pia nyinyi mlikuwa mnafanya kazi.
Haki ya Mungu 50-50. Na design tulikuwa tunashika mama, tulikuwa tunakaa kama wasi wengine wamelewa. Sasa unajua tukipita hivyo hawezi jua, unasikia hawezi kuwa na attention ya kusema tu wanaepa.
Sure. Kweli.
Wakizubazuba hivi nayo nayo nakwambia.
Nayo nayo. Eh. Kwa hiyo aha.
Lakini nashukuru Mungu by the way. Unajua pia kureform saa zingine ni kitu kingine. Ni vile wasee hapa nje wajibelieve hata anaweza reform. Sasa unaweza reform ukiamua tu uache ujinga unaacha.
Unawacha. Kwa hivyo mtu yote pale nje boy manzee, ukiona kuna kitu unafanya jaribu sana ufight uone vile utaachana nayo na ureform manzee. Kuna vitu mingi za kufanya huku nje. Like saizi unaona like mtu kama Frank amedip kwa ameingia kufanya vitu kama contents, vitu kama hizo. As we speak right now kuna vitu mingi anafanya zinaweza mkeep busy na zinaweza fanya life yake ya kila siku inaendelea, yenye inafanya analeta daily bread kwa meza. So ukiwa pale nje kama wewe ni boy manze, try to find something that can keep you busy, something that inaweza kuwa kila siku at least inakupatia kipato ambacho hakiwezi kupatia mawazo ya kwenda kufanya kitu kingine mbaya huko nje. So bro, vile tuko hapa na wewe, are you a family man?
Yeah. Mi by the way mi ni msee wa familia. Niko na wife na watu wanne sasa hivi leo unaniona hapa hivi.
Watoto wangapi?
Watu wanne.
Watoto wanne.
Watu wanne ndio nakwambia tuli reform. Sasa hii tunapigwa na maisha ya fees. Sasa hii hatuwezi fanya ujinga zingine nakwambia. Sasa hii ni fees mbaya mbovu.
Unasema maisha ilikubadilisha?
Maisha ilibadilisha nakwambia.
Eh? Sasa ni kung'ang'ana na
Sasa hii ni kung'ang'ana na hii life, watu hiyo watakula aje? Si tena kwenda kusumbua se.
Yeah, sure. Kweli.
Sasa ni kuangalia watu wangu nimewapanga aje, mimi mwenyewe nafaa nikae aje. Unacheki? Unaniget ni kama unanipata sawa.
Akupata. Ya, kuna mali inafika kwa life inabidi kama mtu mzima unafaa unafikiria kitu unaweza fanya, kwa sababu huwezi kaa tu kwa crime. Yeah, huwezi kaa tu kwa crime kwa sababu ukumbuke first of all watoto wanakutegemea, una mke anakutegemea. So crime, wanasemanga crime does not pay. Crime I pay, but try to find something that can keep you busy. So bro, mimi as in Godizze, wewe na Godizze mna relate aje?
Mimi na Godizze si ni wase tumegrow pamoja. Na Godizze tumekuwa tu tumefanya mambo mengi, tumeenda Kiawa. Wenye wajui Kiawa by the way, kuna place ingine tulikuwa tunaenda huko ndani ya fore huko, kuna Ode. Hiyo ndio tulikuwa tunaita Kiawa huko ndani.
Place tulikuwa tunatoroka shule.
Tunatoroka shule tunaenda tunamalizia huko stress zetu. Kumbe si stress, ni ujinga ndio tulikuwa tunafanya. Ilikuwa tunaenda nini, ni ujinga ndio tulikuwa tunapeleka huko ndani.
Yeah.
Lakini by the way Kiawa pia imefanya tumegrow pamoja, tumejuana na wase wengi. Mpaka bearing, unakumbuka kama bearing we?
Bana tumecheza bearing, by the way, kitambo watu wa saizi sioni kama wanaweza pata hiyo style tulikuwa nazo kitambo.
Watu wa sasa sijui kama watu wa sasa wanaendesha bearing.
Actually sisi ni wase tume grow kwa street life. Street life imetufunza vitu mob bro. Ama sister pale nje manze, si tume grow street life, tume hustle manze, tumepika machapo huko nje bro. Tumezunguka, tumefanya vibarua ndio tukule at the end of the day. Na bado tuko hapo tuwazidi kung'ang'ana, but we know that hatukuja tutafika hapa, lakini tunashukuru Mungu. And as long as tuko hapa, we know tomorrow tutakuwa mbali na mbali na mbali na mbali na mbali zaidi.
Yeah. Zaidi.
So Crazy Frog, uko na nini ya kuambia mayouth pale nje ama wase wenye pia wamekuwa wakiona vitu unafanya, unaona, na sisi wakikuona wanaona msee mwingine, uko na nini ya kuambia tukimalizia malizia?
Mi kenye naweza ambia hapa mayouth hapa nje. Yenyewe by the way hapa nje imekuwa kugumu.
Kweli.
Lakini si ati vile maisha imekuwa ngumu, pia nyewe wenyewe mfanye vitu zenye zieleweki juu unajitetea na maisha. Hapa nje pia kuwaso iko, mamjei ziko, ngangana tu, enda pia mjei zinaandika watu ulipwe huko.
Yeah.
Kazi mingi, hata pia ma content siku hizi. Jaribu kama umeona wewe ni msee uko na unaweza fanya maujingo jinga, tunaitanga maujingo jinga, lakini by the way ni talent on the table.
Something that can bring something on the table. Oh. Okay, so tutakuwa na next episode na Crazy Frog, lakini before tuende hujatuambia jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Francis, lakini jina usanii natumia Crazy Frog.
Crazy Frog. Na watu wategemee nini sasa from now on?
From now on wase wategemee tu mahot, lakini kenye na mimi naomba tu support.
Yeah.
Hata wakitegemea hizo hot, mimi naomba support ya wase.
Love na support.
Love na support tu.
Okay, thank you so much Crazy Frog. So guys, thank you so much. Tumekuwa na Crazy Frog bana, tumevibe moja mbili tatu. Tutakuwa na next episode. So please make sure you subscribe, like and don't forget to leave the comment. Mazee mtu follow. Crazy Frog, wewe unapatikana wapi kwa social media platforms zako ni gani?
Facebook naitwa Franklin Frank.
YouTube wanaweza kuja tu kwa Godizze. Tafuta Godizze hapo utapata vitu zetu mingi tumefanya nao msee.
Sure.
Ma 1 2 ma 1 2.
Yeah.
Bado TikTok hapo bado Godizze.
Yeah, sure.
Utapata maujinga zetu ziko hapo ma 1 2 ma 1 2.
Kabisa.
By the way, tunaomba support yenyu na love yenyu wase. Mshare na mlike na hata comment wa comment bana.
Wa like, wa subscribe. Bana.
Unajua the more wana comment ndio wanatupea nguvu pia, si motisha ya kufanya vitu zingine.
Kweli bro.
Watu waambie kama hapa tumeenda wrong, wasi wanaweza tuambia hapa wase.
Na kama kuna vitu pia mna feel pale nje mnataka tufanye ama tuongeze, na kama kuna mtu pale nje anafikiria anaweza work na sisi ama labda ako na idea, just feel free, make sure unani DM Godizze 254 ama kwa King Dizze my Facebook page account, kuja nitafute, ni DM niambie if you think you're out there and we can work together, or maybe you have an idea that you think that inaweza tusaidia mahali, just make sure una share, alafu tutasaidiana. Thank you guys for watching and God bless you too. Tuna bless you, tunawapenda sana.
Tunawapenda sana.
Bye.